Zinasomeka SSH 2530. Mtu yeyote anayebandika namba hizi baada ya kufuatilia mifumo ya usajili wa namba, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Narudia, kujibandikia namba hizo ni kinyume cha sheria za usajili kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani. Na sheria hii ni ya mwaka 73, lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kwa hiyo tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu hicho zimechukuliwa dhidi yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani.
Morning Express.
Wazee wa SSH mbaroni. Magari 15 kwa mujibu wa Kamanda Muliro yamekamatwa. Wanasema wanaendesha bila usajili.
Bila usajili.
Walijua akishaandika vile ndo amesajili.
Kwa taratibu za kufuata.
Walijua hii nikitia hivi inatisha watu. Kwamba SSH mwenyewe atakuwa ameona hii. Kwa hiyo
I see.
Jamani, niliona mengi mimi nikajua jamani, haya ni watu wameamua kulipia sababu zile plate number ukilipia una nani?
Watu
Private zile unaweza ukalipa. Ukatia hata jina lako pale.
unaandika mpaka majina yao.
Mchunguani ukaweka pale. Sasa nimeona SSH 2530 nikajua basi pato limeingia. Kumbe watu wamejiandikia bana.
Hawajafuata taratibu.
Watu wamejua nikiandika hivi wakaguzi wataogopa.
Wenye mamlaka.
Wenye mamlaka wakisoma wataona hili la SSH mwenyewe nini? Bwana, haya bwana, watu 15 hao mbaroni, magari 15 yamekamatwa. Sasa hiyo ni taarifa kutoka Dar es Salaam.
Morning Express.
Kwingineko, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Shinyanga imenusa harufu ya ufisadi baada ya kubaini shilingi milioni 26 ambazo zilitolewa na serikali kupitia mfuko wa jimbo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Songambele wilayani Shinyanga kukaa zaidi ya miezi mitatu bila kutumika. Hela imetulia sehemu. Watu wanaisoma hivi.
Miezi mitatu.
Haitoki haingii.
Na shughuli zinakwama.
Inaelezwa kuwa fedha hizo zilipita kwenye akaunti ya kituo cha afya Salawe ili kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo, lakini hazikutumika kwa kazi iliyokusudiwa. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga Donasian Kesi amebainisha hayo jana juzi Septemba 3 alipokuwa akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2025 kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Unaona?
TAKUKURU Rafiki.
Sasa amesema wananchi wa Songambele walijitolea nguvu kazi kujenga zahanati hiyo kwa zaidi ya miaka 16 na serikali ilitoa fedha hizo kupitia mfuko wa jimbo, lakini hazikutumika kwa kazi iliyokusudiwa. Sasa fedha hizo zilitolewa kwenye akaunti ya kituo cha afya Salawe na kutumika kufanya manunuzi ya vifaa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Songambele, na ulifanyika ufuatiliaji, vifaa vyote vilinunuliwa na kuwezesha kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo, na sasa wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo amesema kuna harufu kwenye matumizi ya hizo hela.
Milioni 26.
Milioni 26.
Hatari hiyo mjomba. Watu hawaogopi kabisa. Watu hawana wasiwasi. Hayo ni kutokea huko Shinyanga bwana.
Morning Express.
Kimataifa nimeona taarifa ya kwanza taarifa kutoka pale, ipo taarifa nyingi, lakini miongoni mwa taarifa kubwa ya kimataifa niliyoiona ni inahusisha ugonjwa wa Ebola pale DRC, ambapo takriban watu 15 wamefariki dunia katika mlipuko mpya wa virusi vya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio, ndio.
Hii ni taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Afya ya nchi hiyo, ambapo virusi hivyo vilipatikana kwa mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 34 ambaye alikuwa amelazwa hospitalini mwezi uliopita baada ya kuonesha dalili ambayo ni pamoja na homa kali na kutapika mara kwa mara. Wizara hiyo ilinukuliwa katika taarifa na shirika la habari la Reuters. Umeona eh? Sasa alifariki tarehe 25 Agosti 2025 baada ya viungo kadhaa mwilini mwake kushindwa kufanya kazi. Huu utakuwa ni mlipuko wa 16 wa virusi hivyo hatari katika taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati ambalo halina huduma imara za afya. Inaelezwa kwamba hiyo ndio inachangia mlipuko ikitokea, vifo vinakuwa vingi pale.
Vinakuwa vingi sana.
Ukisikia mlipuko Kongo Ebola waga inaisha, afu haimalizi miezi kadhaa unasikia imeibuka tena.
Kuna dhana moja wanaita conspiracy, yani nadharia za kusadikika au za kufikirika. Of course na inaruhusiwa kutengeneza dhana. Ni kwamba kama imekuwa ni eneo la majaribio. Yani kwa mfano unaweza ukajiuliza kwa nini kuna wale watu ambao wamekuwa wale watu ambao wa Hadzabe wamekuwa wakila nyani kwa miaka mingi, lakini hawajawahi kupatikana magonjwa fulani fulani kama mfano kama hiyo Ebola. Lakini kwa nini iwe Kongo? Kwa hiyo conspiracy nao zinasema kwamba dhana hiyo wanafikiri kwamba ni eneo ambalo la majaribio kutokana na utajiri wake ili kusiendelee kuwa na stabilization katika nchi.
Kwa kuna hiyo dhana watu wanafikiri
Sasa ni dhana ambayo unaweza ukaichukua au ukaiacha.
Au kaiacha. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya pale DRC, wanasema mlipuko wa hivi punde umeripotiwa katika jimbo la kati ya Kasai, huku watu 28 wakishukiwa kuwa na maambukizi, ambapo kufikia sasa kuna wagonjwa 6 ambao wamewekwa chini ya uangalizi kwa kuonyesha dalili zinazoshukiwa kuwa za Ebola. Kati ya watu 15 waliofariki, 4 walikuwa wahudumu wa afya, akiwemo muuguzi na mhudumu wa maabara. Wizara hiyo imesema huu ni mlipuko wa 16 kama nilivyosema wa Ebola nchini humo. Mlipuko wa kwanza ulitokea mwaka 1976. Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu na majirani pia tuweke tahadhari.
Kabisa, kwa sababu ni majirani zetu watu tunapakana kwenye ukanda maziwa makuu.
Kwa hiyo ni muda wa kuwaombea, lakini pia na sisi kuendelea kuchukua tahadhari ili asitukute.
Morning Express.
Sasa hivi karibuni pia mchungu tulishuhudia pale China gwaride kubwa kweli kweli. Kama China walinyosha, walikuwa wanatamanisha dunia vita. Sababu ni kutamanishana hili. Kuonyesha gwaride kubwa kama lile, alafu mbele ya viongozi wakubwa wa dunia. Hakuwepo Trump Hakuwepo Kim.
Kwa hivyo Trump alikuwa anafuatilia kwenye TV.
Kim alikuwepo Kim wa Korea Kaskazini, Putin, rais mwenyewe wa China.
Yes, wa Urusi.
Maana hapo alikosekana Trump, hapo dunia ingekuwa imekutana.
Imekutana ya dunia.
Si kutungeza kama mengine, kwa sababu dunia ingekuwa kuna nchi ya dunia imetulia, imekutana sehemu moja. Sasa baada ya yale yote nimeona katika mahojiano aliyofanya rais wa Marekani Trump, ambaye zimesema hakuwepo, anasema anajua kwamba China imeamua kuonyesha ulimwengu nguvu yake ya kijeshi. Lakini anaonya ushiriki wa utatu wa China, Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Trump kama ni muoga sana. Uko umekaa sehemu alafu ukaona watu ambao hauelewani nao sana, ukaona wamekutana sehemu moja wanapiga story, alafu hujui kama watakuongelea.
Alafu wameungana.
Lazima uonye kama jamani, jamani naomba hicho kikao msijadili kabisa.
Wanajadili kuhusu wewe.
Ni kama wasiwasi ameonyesha Trump baada ya ule mkutano wa juzi na lile gwaride la China.
Yes, ni wasiwasi ambao
Of course alikuwa akiadhimisha kukoma kwa vita ya pili ya dunia, kufurahia ushindi.
ya pia dunia na kufurahia ushindi.
Amekuwa akifanya kila mwaka hivi.
Yes, kwa hiyo kila mwaka wamekuwa wakifanya hivyo Urusi kufuatilia, kushangilia au kushirikia ushindi wa kuweza kuyashinda majeshi ya Nazi ya Adolf Hitler. Lakini vile China amekuwa wakifanya hivyo Baada ya kushangilia ushindi au kukumbuka ushindi ambao waliwashinda Japani kwenye vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi cha kihistoria ambacho imekuwa wakifanya. Sasa kwa sasa hivi ni kwamba China ameamua kama kuionyesha dunia nguvu za uwezo wake wa ushawishi katika ulimwengu. Ukitazama zile silaha ambazo alikuwa anazionyesha, maana yake ni kwamba anasema kwamba China yupo tayari kwa lolote. Kwa sababu katika wanapokutana viongozi Mtei, chochote ambacho kinaonyeshwa kina maana yake. Sawa. Kwa hiyo zile silaha za maangamizi hypersonic, zile intercontinental, China ilikuwa inaonyesha kusema kwamba okay, nyie dunia mnafikiri kwamba hizi anazo tu Urusi au kwamba Korea Kaskazini tu taifa korofi, lakini mimi nina uchumi mkubwa, nina watu wengi, nina ushawishi, lakini zaidi sana nina jeshi lenye nguvu.
Nguvu.
Na katika siasa za China, Xi Jinping ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ameifanya China kuweza kuwa na nguvu zaidi. Sawa. Wachina wao wana viongozi wao watatu ambao wanaheshimu. Kuna Mao Zedong ambao anasema aliwapa uhuru mwaka 1949. Kuna Deng Xiaoping ambaye aliingia mwaka 1978 alipotoka Mao, yeye wanasema kwamba aliwaletea mageuzi ya kiuchumi. Sawa. Afu Xi Jinping amewafanya kuwa na nguvu. Na kwa kweli kipindi cha Xi ni kipindi ambacho kwa kweli China imekuwa na nguvu kubwa sana. Ukitazama biashara ya Afrika na China ni biashara kubwa sana. Ukitazama ushawishi wa China Afrika ni biashara kubwa sana. Kwa sasa kilichofanyika juzi ni kuionyesha dunia na kuwaonyesha wapinzani wa mpinzani wake Marekani kwamba mimi sasa hivi nguvu zangu ni kubwa zaidi kuliko zako. Lakini sasa kwa nini mkutano huu kwa mfano umekuwa na umevutia zaidi? Uliwahusisha viongozi ambao wana uhasama na nchi za magharibi. Sawa. Kutazama Putin, kiongozi ambaye tunajua anaendeleza operation kule Ukraine kutaka kuchukua ukanda wa mashariki wa Donbas. Lakini vile Kim Jong Un, kiongozi mkorofi, kijana mkorofi ambaye amekuwa akiamka asubuhi na kuweza kulipua vinu vya nyuklia katika rasi ya Korea Kusini. Lakini vile kuna Xi Jinping ambaye yeye ukitazama wanaamini Taiwan ni eneo lao la kihistoria na katika mpango wao wa Chinese Dream watakuja kuchukua. Lakini sasa ukiangalia hawa ndio walikuwa ni front. Xi Jinping, Putin na Kim. Lakini nyuma kulikuwa kuna nchi zaidi ya 60 ambazo zimekusanyika maeneo mbalimbali duniani, viongozi wakuu wa serikali na viongozi wa nchi. Sasa vile ni kwamba kidiplomasia China anasema kwamba mimi sio kwamba nina nguvu za kijeshi na kiushawishi, lakini nina kundi kubwa la watu nyuma ambao fanyeje wananiheshimu, wananiamini na naweza kufanya biashara nao. Sasa wachambuzi wengi nimeona inatoa taswira kwamba ya dhana ambayo inaitwa Mtei, inaitwa global power shift. Yaani kwa maana kwamba sasa ile nguvu ya Marekani na nguvu ya magharibi inafanyaje? Inahama kutoka upande wa magharibi unakuja upande wa mashariki. Umeona? Nitakupa mfano mmoja. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Chris Pate. Aliandika kitabu kinaitwa East or West. Anasema kwamba yeye of course alikuwa ni balozi wa Uingereza, aliishi sana maeneo ya China. Akasema nchi za magharibi wanatakiwa wajifunze nini kwa nchi za mashariki na nchi za mashariki wanatakiwa wajifunze nini kwa nchi za magharibi. Alitoa mifano mingi, kwa mfano nchi za mashariki zinaaminia demokrasia, nchi za magharibi zinaachia demokrasia. Lakini kwa hali jinsi ilivyo, demokrasia ya kimagharibi na utaratibu wa kimagharibi unaonekana umeshindwa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo hawa wakina Xi Jinping, wakina Putin wanakuja kuanzisha utaratibu mwingine wa kimataifa ambao utaratibu sasa unaojulikana kama ni international order, ambao wanasema wao wanataka kutengeneza usawa katika diplomasia, katika uchumi na kuto kujaribu kuwachagulia au kuwaambia mataifa mengine nini cha kufanya. Kwa sababu ukiangalia hizi nchi za magharibi wamekuwa kama wakiwachagulia kwamba heshimu demokrasia, heshimu haki za binadamu.
Nini cha kufanya.
Lakini wao wanasema hapana, wewe tufanye biashara yenye mutual respect, kwa maana kwamba yani biashara yenye usawa na ya kuheshimiana, sio biashara ya kulazimishana. Kwa hiyo na ukitazama vile Mtei, katika ile kundi ambalo limekusanyika rais nchi wao ndio na watu wengi, wana rasilimali nyingi za kimkakati. Kwa hiyo kauli ya Trump, na amesema juzi, nimemsikia kwamba anasema wananihujumu, kwamba huu mkutano ni kama kuihujumu nini? Kuihujumu Marekani. Sasa of course Trump ni kiongozi ambaye ni mtu ambaye hataki kupitwa na jambo dogo. Yaani jambo kubwa likitokea inatakiwa kuwa sehemu ya huo mjadala. Juzi alisema kwamba hajaonekana wiki mbili, mkawa mnapiga piga kelele, lakini Biden hakuonekana miezi mitatu amkupiga kelele. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwa kweli cha kwanza anapenda media. Trump anapenda media, anapenda hiyo manipulation, anapenda kuonekana. Sasa namna gani huu mkutano Utaweza kukaunta nguvu ya Marekani na nguvu ya Magharibi. Kwa kweli ndio zinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi tumeingia kwenye diplomasia ya ushindani mkubwa wa kiuchumi, kwa sababu sasa hivi kwa kweli vita zote za dunia zimejengwa katika nini? Katika uchumi. Lakini vile vile kwa kumalizia, Mtei, huo mkutano kwa mfano wa Xi Jinping, Putin na Kim, maana ni kwamba inaiambia dunia kwamba Urusi anaungwa mkono kwa sababu kuna wanajeshi takriban 20,000 wa Korea Kaskazini wanapigana wapi? Katika vita ya Ukraine. Lakini vile vile China amekuwa akimuunga mkono Urusi kwa kununua mafuta, kwa kununua gesi. Lakini vile vile mtazamo wa China kwa Taiwan ni sawa sawa mtazamo wa Urusi kwa Ukraine.
Kwa Ukraine.
Kwa ni kwamba sasa kuna diplomasia ile itifaki ni kama kuna watu ambao wanakubaliana na wanaelewana katika maslahi yao ya kijiopolitiki.
Sawa bana, sisi tupo mpaka 3 kamili. Maoni yako endelea kutuandikia. Leo pia ni Maulidi, tarehe 5 mwezi wa 9. Nadhani kitaifa itafanyika pale Tanga, Korogwe pale kwenye ukumbi wa Lembeni, kama mambo yatakuwa kama alivyokuwa amepangwa, kwa sababu hii ni taarifa ambayo pia imewahi kutolewa mapema kabisa tarehe 25 nakumbuka, ilitolewa taarifa na BAKWATA. Kwa hiyo tunataraji pia itakuwa ni hivyo, na walitaraji kuwa na mgeni rasmi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tusubiri ni saa 9 mchana, lakini tujue tu kwamba leo ni Maulidi. Waislamu kote duniani wanasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi wao. Kwa hiyo na sisi pia tuungane nao, ndio?
Kabisa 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 kabisa.
Sawa, tukirudi itakuwa ni muda wa kutazama wino mzito, mambo gani yamepewa kipaumbele kwenye maandishi mbalimbali, kama kwenye magazeti, kwenye mitandao na maeneo mengine. Maoni yako pia.